Mwenyezi Mungu, mpambano ulikuwa mzuri na Watanzania wanajua kwa sababu sijapanda kwenye ring muda mrefu, takriban miaka 3, na pia nilifanya operation mkubwa wa bega. Kwa hiyo hii ilikuwa kama service tu kuelekea fight zijazo kali. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuscore raundi zote kama majaji walivyotoa, nimeshinda kwa point, lakini Watanzania wengi wanataka mpaka waone mpinzani hajamaliza raundi. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo nilizozipitia hapa katikati ya bega au upasuaji, kukaa nje muda mrefu, ndio maana mpinzani wangu kaweza kumaliza. Lakini nilichojitahidi mwalimu wangu Ramaja kuscore kila raundi na nimeweza kushinda kwa point. Kwa hiyo alhamdulillah, na nashukuru Tanzania na timu Mfaume yote kwa ujumla. Asante.
Kuto kupanda ulingoni kwa muda mrefu leo kumechangia kupunguza baadhi ya vitu katika pambano hili.
Kwanza saikolojia yangu nilikuwa nasema kwamba bega litafyatuka, umeona, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alijafyatuka, liko sawa. Kwa hiyo saikolojia yangu tayari ishakaa sawa kwamba mechi hii niko vizuri. Kwa hiyo mechi zijazo wapinzani si kama watamaliza raundi, mashabiki zangu watafurahi zaidi.
Sawa. Mfaume ameshinda, lakini baadhi ya watazamaji wakiwemo mashabiki walikuwa wameonekana kama kutokubaliana na ushindi ambao umepatikana kwa siku ya leo. Pengine neno lako ni lipi katika kile ambacho kimetokea mara baada ya kutangazwa?
Mimi nafikiri mashabiki walikuwa wanatamani sana KO zaidi ya mimi nilivyokuwa natamani KO. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, mechi zijazo na bondia yote watamuona Mfaume yule. Kwa hiyo alhamdulillah, niko salama, niko sawa.
Pamoja na ushindi ambao umepata, unamzungumziaje Kuda Kwacha?
Ni bondia mzuri, ameonyesha uwezo aliokuwa nao kweli, amefanya mazoezi, ametrain, lakini pia vile vile ameweza kunifanya na mimi nijione niko sawa. Kwa hiyo namshukuru pia vile vile, nawakaribisha mabondia wengine kutoka Tanzania au kutoka nje ya Tanzania. Game inayokuja anakufa mtu kwenye ring.
Katika face off kwamba bondia wako leo atakuja kuonesha mchezo mzuri, pengine ni kile ambacho alichokionesha ndicho ambacho ulikitarajia?
Kwa kweli nimetarajia kwa sababu kacheza vizuri, kwa sababu ametoka kwenye matatizo makubwa. Amefanya operation ya bega, bega lilifatuka sana. Kwa hiyo amefanya operation ya bega, kwa hiyo yuko katika kufanya service kwa ajili ya games zinazokuja. Kwa hiyo amecheza vizuri. Kwa hiyo tuangalie Mfaume mechi zinazokuja. Na hii unaona watu wanalalamika kwa sababu gani? Wamezoea kumuona Mfaume akipiga watu KO mbaya, akiwaumiza watu, akienda hospitali, akiwavunja watu mbavu. Sasa hii yuko katika kweli, tuko katika mazoezi kwa sababu bondia alikuwa na kilo 88 mpaka sasa hivi amekuja kuchezea kilo 75. Kwanza unaona hiyo weight ndani ya mwezi mmoja amekata kilo karibu ni 13, 14. Kwa hiyo ni bondia wa aina yake Mfaume. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba Watanzania tumsupport sana kijana wetu.